Mabosi wa Yanga wameamua kufanya kweli kwa kuweka wazi kwamba katika Ligi ya Mabingwa Afrika mpango wao mkubwa ni kutinga hatua ya robo fainali, huku wakiwa tayari kuwakabili wapinzani wao wa Arabu wa Algeria CR Belouizdad, mchezo unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa Februari 24, 2024. Kwenye kundi D, Al Ahly wanaongoza kundi wakiwa wana jumla ya pointi 6 kibindoni. CR Belouizdad wapo nafasi ya pili wakiwa wana pointi 5 sawa na Yanga iliyo nafasi ya tatu ikiwa na pointi 5, huku Medeama FC wao wapo nafasi ya nne wakiwa na jumla ya pointi 4. Ikumbuke kwamba katika mchezo wa kwanza dhidi ya CR Belouizdad uliochezwa Novemba 24, 2023, Yanga ilipoteza kwa kufungwa jumla ya mabao 3 ilipoyeyusha pointi 3. Hivyo mchezo ujao unatarajiwa kuwa wa kisasi kwa timu ya Yanga. Ali Kamwe, ofisa habari wa Yanga, ameweka wazi kuwa nafasi bado ipo wazi kwa kila timu kuweza kutimiza malengo yao, huku Yanga wakiweka wazi kwamba Jumamosi uwanja wa Mkapa itakuwa ni siku ya kuwaonesha Waarabu kazi namna ambavyo inafanywa, kwa kuwa wachezaji wapo tayari. Nafasi bado ipo wazi kwa kila timu. Yanga tunaamini kwamba fainali yetu itakuwa Jumamosi uwanja wa Mkapa. Mpango ni kutinga hatua ya robo fainali na tutaumaliza mpango huu kwa kuukamilisha mapema ikiwa mashabiki watajitokeza kwa wingi uwanja wa Mkapa na kuwaonesha Waarabu kazi kubwa tukiwa nyumbani.